Mtoto mmoja kutokea nchini Marekani ameweza kujiua kutokana na kugundua kwamba mama yake anafanya filamu za ngono na kujiposti katika mitandao ya kingono ya OnlyFans. Mtoto huyo aliweza kuona video hizo akiwa shuleni na alionyeshwa na rafiki zake, jambo ambalo liliendelea kutengeneza dhihaka juu yake na wanafunzi wenzake kumcheka kutokana na kitendo ambacho mama yake anakifanya.
Mara baada ya wanafunzi wenzake na Terry kuweza kumuonyesha picha ambazo mama yake anazifanya kwenye mitandao inayohusika na maudhui ya ngono, wanafunzi hao hawakuishia hapo tu. Waliendelea kusambaza picha hizo kwa wanafunzi wengine na kuanza kumdhihaki Terry na kumsababishia kukabiliwa na msongo mkubwa wa mawazo. Terry hakuwahi kujua kuhusiana na ushiriki wa mama yake kwenye mtandao huu wa kijamii wa OnlyFans hadi pale ambapo wanafunzi wenzake walipokuja kumuonyesha hizo picha za utupu ambazo mama yake huwa anazifanya. Lakini mfululizo wa dhihaka na matusi kuhusu ushiriki wa mama yake kwenye mtandao huu wa kijamii wa OnlyFans ulimsababishia athari kubwa kwenye afya yake ya akili, lakini pia akaacha kwenda shule, akaacha kuzungumza na mama yake na baadaye akaacha kuzungumza na mtu yoyote yule, na hakuweza kumshirikisha mtu yoyote kuhusiana na hali ambayo anaipitia, na hatimaye akaamua kujiua. Mama yake hakuweza kuzungumza chochote kuhusiana na tukio hilo, lakini alisema Terry ni mtoto asiye na baba na kazi hiyo ndio inayomuingizia kipato ili kumwezesha kumlea mtoto wake pamoja na familia. Mama yake anasema hakutaka mtoto wake ajue kuhusiana na kazi ambayo anaifanya ambayo inamfanya kuweza kumlea mtoto wake, lakini alijitahidi sana kumjengea mtoto wake maisha bora ili aweze kutimiza ndoto yake kuwa mchezaji wa basketball. Lakini mama yake anasema hakutaka mtoto wake aweze kujua kazi ambayo anaifanya au ni namna gani anaingiza pesa.
Kuna namna mzazi unatakiwa ujue namna ya kuwa na maisha ambayo hayataathiri familia yako, hayataathiri uzao wako. Kuna wengine sasa hivi wana familia, lakini kuna mwingine ambaye hana familia. Unafanya sasa hivi unadhani ni sahihi, unasahau kwamba maisha ya mbeleni au miaka ijayo kutakuwa na kizazi chako ambacho kitaona yale ambayo unayafanya.
Mama yake Terry ameongeza kwa kusema kuwa katika maisha yake hajawahi kuwaza hata siku moja kama mtoto wake atakuja kugundua kazi ambayo anaifanya. Atakuja kugundua kwamba mama yake ni mtu ambaye anacheza filamu za ngono na kuzitupia kwenye mitandao yenye maudhui ya kingono, hadi sasa imepelekea umauti wake. Lakini mjomba wake Terry ameongeza kusema kuwa Terry ni mtoto ambaye alikuwa anapenda sana kuwasaidia wachezaji wenzake na alikuwa na moyo wa hekima sana.
Tunatakiwa kujifunza kutokana na mambo ambayo yanaendelea kutokea kila siku. Haya yamemkuta mtoto huyu Terry mwenye umri wa miaka 13. Amekatiza ndoto zake, alitakiwa kuendelea na masomo na kutimiza yale ambayo alitamani kuyafanya akiwa duniani. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.